Swala la uchawi, karibu.
Aha, leo katika maombi ya siku ya leo tulifanikisha kumkamata mchawi. Yule mchawi alikuja kwa kutupima imani, kuangalia kwamba nabii anaweza akaona. Tukakamata uchawi aina ya ngozi ya nyoka ya chatu ambayo ndani yake imeshikiwa irizi. Kwa hiyo ile uchawi maana yake yeye akitaka kwenda labda kwa mtu anaweza akatumia kama ungo kuingia kwenye mji wa watu, lakini tumefanikisha kumtambua mchawi mwenyewe na kumnyang'anya ile uchawi.
Ni Nabii Isaya akizungumza nasi hapa kuhusiana na kile ambacho tunaelezwa kuwa ni kuiombea ardhi ya Kiteto, lakini mengi yamejitokeza hapa kama jinsi mlivyoweza kumsikia, lakini pia baadhi ya washiriki nao wamepata fursa ya kuzungumza namna ama kushuhudia kile ambacho wamekiona hapa.
Umekanyaga yule mwovu, yule mwovu katika ardhi.
Sababu kunatokeaga mambo mengi sana hapa Ulaya hii, kunakuwa na vitu vingi sana vya kugombanisha watu. Ardhi ndio inasababisha hayo yote, wakulima na wafugaji, kwa sababu unakuta wafugaji wanakosa pa kupitisha, unakuta saa zingine wanagombanisha kwa sababu ya mashamba, na shamba lipo kwenye ardhi, na haya yote yanatokea kwenye ardhi. Ukisikia shida yoyote imetokea, imetokea kwa sababu ya ardhi. Na kwa maana hiyo sisi kama Wanakiteto tulipenda sana na ndio maana tumehudhuria. Mimi hapa nilipo sio mkazi wa hapa, natokea Njoro, kijiji kimoja wanaita Ndorokon, mwimbaji, ila nimehudhuria kwa sababu nimeipenda walichotamka kwamba tunaombea ardhi ya Kiteto.
Mwanzo siji hatupendani sisi wakulima na wafugaji. Tungekuwa kitu kimoja, hii migogoro isingetokea. Lakini tunaomba basi hii amani muidumishe kutopitia makanisani, ili tuwe kitu kimoja, hii migogoro ikatike.
Lomayani Sainyeye Songova. Hali ya ardhi ya Kiteto ilikuwa mbaya sana, ugomvi imeingia kwa siku nyingi, lakini tunafurahi leo imekuja kuombewa na tuna hakika ya kwamba itakuwa mazuri na tunaipenda, tunaombea nyie, mtuombee kabisa hii ardhi ya Kiteto iwe afya, ipate afya safi sana.
Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Kwa heri.